Na mtazamaji wetu pia nimempata ndugu ambaye yuko sambamba kabisa, ndugu yuko sawa kabisa, akasema kwamba pia hawezi kosa kufika kwenye tamasha hili. Ndugu hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Abraham Ochoki.
Abraham Ochoki.
Yes.
Nini kilichokufanya mpaka ukasema hauwezi kosa kufika katika hii KICC kuweza kuhudhuria tamasha la muziki?
Chenye kiliweza kufanya niweze kufika ni venye Bereans ni marafiki zangu na wamenifurahisha kwa uimbaji
Naam. Unasema uimbaji wao umekuwa wa kuvutia kweli kweli.
wa kuvutia sana sana sana, na huo unafunza, una mafunzo ya kibiblia.
Ndio maana yake ukasema huwezi kaa nyumbani, lazima uje uwaone moja kwa moja.
Ndio nimesema siwezi kaa, hata nilikuwa kazini nikaomba nafasi niweze kuja, niweze kuhudhuria.
Na umetoka sehemu gani haswa?
Mimi ni mkaji wa Kayole.
Na wewe ni mwimbaji, unajua kuimba ama wewe ni msikilizaji?
Hata mimi ni mwimbaji, huwa naimba na group inajiita Conquerors Ministers.
Hiyo ni kwaya ama ni wimbo special?
Ni choir singing group inajiita Conquerors Ministers.
Uko na wimbo moja ambao unaweza tuimbia kwa sasa?
Kwa sasa sina choir, lakini
Tuimbie tu aya moja alafu uimbe na chorus, wewe tumemaliza. Pia mimi najua kuimba, tutasaidiana.
mara nyingi tumetanga mbali mbali na e Bwana, hata twamsahau kabisa. Twapenda anasa, raha yapendeza, matendo yetu kamwe hayapendezi. Twarudi arudi akutenda dhambi, vile mbwa ayarudi hapo matapishi. Laodikia kanisa lililoteule, hata Mungu anastaajabu. Ni mara ngapi tumesikia wito, ondokeni ondokeni dunia yaisha. Maasi yamezidi na muda umeyoyoma. Tujuapo dalili ya mvua mawingu, na yote yako wazi. Wahubiri wamehubiri yameimbwa, nilipiwe wangoja. Ni mara ngapi tumesikia wito, ondokeni ondokeni dunia yaisha. Maasi yamezidi na muda umeyoyoma. Tujuapo dalili ya mvua mawingu, na yote yako wazi. Wahubiri wamehubiri yameimbwa, nilipiwe wangoja.
Haya, tosha kabisa mpenzi mtazamaji. Ndugu amesema kwamba ni thibitisho kweli kweli kwamba yeye ni mwimbaji ambaye ni sawa kabisa. Nimesikia amechanganya sauti zote, amechanganya ndimi zote. Amesema kwamba msirudie kulamba ama usirudie dhambi kama mbwa anavyorudia kulamba matapishi yake. Ndugu, kila ambacho nakusihi kwamba uwe na wakati mwema.
Amina na asante sana.
Kwa heri.